Ijumaa tarehe 24 mwezi wa 8 2018, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti mbalimbali Tanzania, ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yashinda roho mkononi. Ni baada ya Mtibwa kuonyesha kiwango cha hali ya juu ambapo Yanga ilikuwa ikiongoza magoli 2-1 na Mtibwa akishambulia kwelikweli, hivyo Yanga ikiwa na roho mkononi. Habari nyingine katika gazeti nasema nitafunga sana, asema Kagere wa Simba. Na habari nyingine nasema motisha kwa IGP kwa askari wa Ikuna RT. Na katika upande wa burudani nikiwa pili aota ndoto aota uraisi, nikiwa pili aota uraisi. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa nasema Yanga yapiga mtu Makambo ni balaa, ni baada ya Yanga kushinda magoli 2-1. Na habari nyingine nasema takwimu zaipeleka Serengeti Boys finali under 17. Na gazeti Uhuru lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Yanga kicheko ligi kuu bara. Habari kamili katika ukurasa wa 31. Na habari nyingine nasema Makata asononeka. Asononeshwa na nini Makata? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Mashabiki Simba wafura. Wafurishwa na kitu gani? Basi nunua gazeti lako ili la Uhuru kwa daima uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inasema Yanga hii yoyote aje. Ataka wachezaji waheshimu wapinzani wao. Ni nani huyo sasa anataka Yanga waheshimu wapinzani wao? Basi nunua gazeti lako hili la Nipashe uweze kufahamu kwa undani. Na habari nyingine nasema Kagere asema nitafunga kila mchezo. Kwani Kagere wakichuana na Petit Makambo wa Yanga ambaye kila mchezo wao wanatupia goli moja moja. Tuone michezo itakayofuata itakuwa namna gani. Na Madrid haipoi kwa Mbappe. Gazeti jingine, gazeti Tanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Mbelgiji Simba akubali gwaride la askari jela. Askari wa Prisons ambao waliweza kuhenyesha Simba katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Simba ikishinda kwa goli 1-0. Serengeti Boys Uganda ni vita ya wababe leo. Na katika upande wa burudani ni Kiminaji Future wasisitiza ziara yao. Ziara yao kwenda wapi? Basi nunua gazeti lako la Mtanzania uweze kufahamu kwa undani. Na gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, hii gazeti Championi Ijumaa ya leo likipambwa na habari kubwa inasema Manji amtaka Kakolanya Yanga. Manji amtaja Kakolanya Yanga. Na habari nyingine nasema rudini Yanga kumenoga, rudini Yanga kumenoga. Waipiga Mtibwa, pasi za Feitoto du ni balaa. Tambo asema Makambo ni zaidi ya ngoma. Na habari nyingine nasema Okwi Kagere wakinukisha Simba Sports Club. Namna gani tena? Basi nunua gazeti lako la Championi uweze kufahamu kwa undani zaidi. Simba wafunika kwa mishahara minono ligi kuu Tanzania bara. Simba wafunika kwa mishahara minono ligi kuu. Mshahara mkubwa kabisa kwa Simba ikiwa ni milioni 12.5, akifuatana na Haruna Niyonzima akiwa na milioni 8.5 na Emmanuel Okwi akiwa na mshahara wa milioni 7.5. Waliosalia wote ni milioni 6.5, ambao wachezaji wengi hapa wenye 6.5 nitakuwa ni wachezaji wa Yanga, yupo Kamusoko, yupo Yondani, Shishimbi, Garden Michael na wengineo wakiwa na mishahara ya milioni 6.5, lakini unaoongozwa kabisa kwa mkubwa kabisa ni ule wa Kagere wa milioni 12.5 na akifuatiwa ni Niyonzima akiwa na milioni 8.5 na huyu ni Emmanuel Okwi akiwa na 7.5 milioni. Hiyo ndio mishahara inayoongoza kwa ligi kuu Tanzania bara. Ndio maana vilabu vidogo vidogo vinapata shida sana kwa kishapata wachezaji wazuri wanataka kukimbilia Simba na Yanga ambako kuna mishahara mizuri zaidi. Man U wamfuata striker Serengeti Boys. Huyu ni Kevin ambaye ameweza kuonyesha kiwango bora kabisa katika timu ya Serengeti Boys, na wakala wa Manchester United ameweza kuvutiwa na kiwango chake, hivyo tuweze kuona kama itaweza kufanikiwa akaweza kwenda Manchester huko, basi itakuwa ni habari njema sana kwa Watanzania, ambapo tutakuwa tukiongeza wachezaji ambao ni professionals katika nchi zile kubwa kubwa, katika ligi kubwa kubwa kabisa. Nyuma ya gazeti hili la Championi unapambwa na habari kubwa inayosema mashabiki Man U wamvaa mtendaji wa klabu. Na habari nyingine inasema Weah kumkabidhi Wenger tuzo leo. Na habari nyingine inasema jeshi la mwachia Bobi Wine akamatwa tena, ni huko nchini Uganda. Na habari nyingine inasema wababe wa Madrid waitikisa Chelsea. Gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti lenye likipambwa na habari kubwa inasema Makambo aivuruga Simba Sports Club, amjibu Kagere kibabe. Yondani Aandika rekodi. Ni rekodi gani hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani. Na habari kubwa kabisa katika gazeti hii nyingine nasema nyie pigeni kelele Mbelgiji fresh tu. Nyie pigeni kelele Mbelgiji fresh. Haya, na habari nyingine katika gazeti nasema Man U yapata mzuka mpya, Pogba na Fred watakuwa huru kucheza soka maridadi. Dilunga Boko ni utamu tu. Dilunga Boko ni utamu tu. Huko katika klabu ya Simba. Na habari nyingine katika gazeti nasema huyo ninja Yondani waambiwa hivi Yanga wameambiwa kitu gani? Basi nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema ligi kuu, hapa kuna matokeo ya ligi kuu ambapo Yanga imeweza kushinda magoli 2-1 dhidi ya Mtibwa Sugar, Stand United ikichapa African Lyon goli 1-0. Na ratiba Jumamosi itakuwa Singida United na Mwadui katika uwanja wa Namfua huko mkoani Singida. Na nusu fainali ya AFCON CECAFA na 17 leo Ijumaa ni Tanzania na Uganda saa 12 kamili jioni katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hilo ndio gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele, na katika ukurasa wa mwisho napambwa na habari kubwa nasema kimenuka, vurugu za karibia pale Old Trafford, Jose sasa ahofiwa. Na tetesi za mastaa juu, Salah, Kane walitosa Madrid katika nafasi ya Ronaldo. Hilo ndio gazeti la Mwanaspoti likihitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani, matokeo na kila.